Kichwa cha somo letu ambalo tunatembea nalo kinasema athari ya ukabila. Hiki ndicho tunachotembea nacho kwa wiki hii, kinaitwa athari ya ukabila. Hiki ndicho kichwa ambacho tunatembea nacho. Lakini jana niliweza kuzungumza kwa habari ya madhabahu na niliweza kuzungumza kwa habari ya makabila. Nimezungumza mambo mengi sana kwa habari ya madhabahu. Nimesema madhabahu ni mahali patakatifu pa ibada ambapo tunakwenda kukutana na Mungu, ambako tunakwenda kukutana na Mungu. Na nikasema kwamba kila mtu anayeishi,
Kila kitu kinachofanyika huwa kinafanyika kwenye madhabahu.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika bila kuwepo madhabahu.
Nikasema kwamba kila dini ina madhabahu yake, na kwenye kila eneo
Mwanakondoo ameshinda. Nikazungumza kwamba kila dini ina madhabahu yake, na nikakutajia vitu vilivyoko kwenye madhabahu, baadhi ya vitu kadhaa nikakuelekeza. Na nikaja kwenye ukabila. Kwenye ukabila tulizungumza vitu kadhaa. Tukaangalia jinsi Yakobo na Esau kwamba walipokuwa tumboni mwa mama yao Raheli waligombana. Lakini Mungu akatamka kwamba katika makabila haya mawili yaliyoko tumboni mwako, taifa dogo litamuongoza mkubwa na mkubwa ataongozwa na mdogo. Na tuliendelea kuangalia kwamba ukabila ulianzeje na asili ya huo ukabila ni nini na kwa nini tunaita ukabila. Tukaangalia, tukapita baadhi ya maandiko, tukaona jinsi ukabila ulivyotokea. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Kwa hiyo tukaangalia baadhi ya vitu na nikakueleza kwamba kila mtu aliyoko duniani ana madhabahu yake na kila mtu aliyoko duniani ana kabila lake. Kila aliyoko unavyomuona ana kabila lake. Na sikutaka kukaa hapo sana leo. Ninaomba Mungu atupe neema tusogee mbele kidogo. Tusogee mbele kidogo. Tusogee mbele kidogo. Mungu atupe neema. Hebu leo andika pointi hii, itakusaidia kwenye maisha yako. Inasema roho hazifi, matilioni na mabilioni zinaishi. Yaani roho hazifi, zinaishi matilioni na mabilioni ya miaka, zinaendelea kuishi. Yaani kitu chochote kikizaliwa au kitu chochote kikitungwa mimba, hiyo ni roho tayari. Kwa hiyo anapofika mtu anaua mimba, anakuwa ameua roho. Na hiyo roho anayokuwa ameua haifi, haifi, inaendelea kuishi na inaendelea kudumu. Tutaona baadhi ya maandiko yanayotueleza hivi vitu ninavyovizungumza, na tutasogea mbele kidogo, tutaona lengo la Mungu.
Leta lugha. Ziko lugha mbalimbali ambazo zinatumika duniani, na Mungu hakuzileta hizo lugha kwa kila kabila kwa bahati mbaya. Alizileta hizo lugha kwa maana maalum. Kuna jambo Mungu alizileta lugha ili lengo lake, ili injili iwafikie watu kiurahisi, ili injili iwafikie watu kiurahisi. Kwa hiyo viko vitu ambavyo Mungu alivitenda na Mungu alivifanya, ila kwa kawaida vinaonekana ni vitu vya kawaida ukiviangalia, kwamba Msafa anazungumza lugha yake, Malila anazungumza lugha yake, Mndali anazungumza lugha yake, Mpare anazungumza lugha yake. Kwa nini hivi vitu vilitokea? Na mpango wa Mungu ilikuwa ni nini kuleta hizi lugha? Mwana kondoo ameshinda. Ninaomba uniazime masikio ili tuende kwa pamoja. Ukumbuke kule ambako nilijenga msingi kwamba roho, nilijenga msingi wa madhabahu, nikajenga msingi wa makabila. Na leo natamani tusogee mbele tuangalie hivi vitu. Hivi vitu viwili tutaangalia. Ninaomba tufungue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu. Tusome kile kitabu cha Isaya sura ya 61. Tuanze mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Isaya sura ya 61. Kitabu cha Isaya sura ya 61. Tutasoma mstari, tutaanza ule mstari wa kwanza. Biblia imeandikwa hivi mahali pale. Nitawatangulia kusoma. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kiasi cha Mungu wetu, kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu. Nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Mwana kondoo ameshinda. Nimesema roho haziishi, zinaishi. Roho zinaishi miaka yote, hazifi, na roho zinaendelea kuishi miaka yote.
Kwa hiyo Mungu anatuelekeza. Mungu anatuambia, roho ya Mungu iko juu yangu na roho ya Mungu iko juu yako inaendelea kuishi, na roho ya Mungu iko juu yako inaendelea kutenda kazi, na roho ya Mungu iko juu yako inaendelea kufanya kazi. Lakini viko vitu ambavyo vinatuzuia, kama somo letu linavyosema, athari za ukabila. Vipo vitu vingi sana vinatuzuia ili Mungu asitende kazi kwetu, ili Mungu asiendelee kutenda kazi kwetu. Viko vitu vingi sana vinatuzuia ili tusisonge mbele, ili tusiende Mungu alikotukusudia kwenda. Na nimekuelekeza hivi kwamba alifanya makabila yote akatengeneza ili kurahisisha kazi. Na ukiangalia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 9, Mungu anatoa maelekezo. Na hapa ninapozungumza nazungumza pale Babeli. Wale watu walisema tujenge mnara ufike mbinguni. Lakini wanapoplani kujenga mnara ufike mbinguni, Biblia inasema Mungu akazichafua lugha zao, akawaharibia mawasiliano. Alipoharibu mawasiliano, wale watu wakashindwa kufikia kile walichokuwa wanakifanya. Isingewezekana kufikia kile ambacho walikuwa wanategemea kukifanya baada ya kuwachafulia lugha pale Babeli. Kila mmoja akazungumza kwa lugha yake mwenyewe. Na ukumbuke pointi niliyokuambia kwamba Mungu alitengeneza haya makabila na alitengeneza hizi lugha ili kurahisisha kazi ya Injili. Ndio mpango wa Mungu ulikuwa ni kurahisisha kazi ya Injili. Kwa hiyo tunaona jinsi watu walivyochafuliana lugha pale Babeli. Lugha zilichafuka, kila mmoja akazungumza kwa jinsi alivyotaka. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba kama lugha haziwezi kwenda pamoja, haziwezi kuambatana pamoja, hamwezi kufanya kile mnachokusudia kukifanya. Mwana kondoo ameshinda. Mwana kondoo ameshinda. Na ukabila unaleta mambo mengi sana, na ukabila unaleta athari nyingi sana. Nimezungumza, tuandike pointi hii kwamba ukabila kwenye jinsia. Ukabila kwenye jinsia una mambo mengi sana, umeleta athari nyingi sana ukabila. Jinsia za Watanzania au wanaume na wanawake, kwenye jinsia zote ukabila umeleta madhara, kwa sababu Waafrika wengi tunaamini mwanamke halisi mali. Waafrika wengi tunaamini mwanamke hawezi kufanya yale ambayo Mungu amekusudia yafanyike. Tunaamini hivyo. Tunaamini hivyo. Sio kwamba ni hali ya kawaida kwamba tunaamini hivyo, na kinacholeta kusito kuamini hivyo ni hali ya ukabila. Yaani ukabila unaleta kwamba Waafrika mwanamke tumweke ni mtu wa kawaida, tumweke ni mtu ambaye ni kama nyongeza wakati fulani. Lakini kinachosababisha kuleta hayo, kinachosababisha hayo tuyaishi ni namna tulivyoathirika na huu ukabila, tulivyoathirika na mila na desturi, tulivyoathirika na maisha yetu. Lakini mpango wa Mungu halisi, mpango wa Mungu halisi, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27, anasema Mungu hapo mwanzo aliumba mtu mke na mtu mume. Aliumba mtu mke na mtu mume. Na Mungu alifanya maagano na wanadamu pale bustanini, akawaambia hivi, akasema Adamu utamiliki, utamiliki. Na mpango wa Mungu kwa mwanadamu ulikuwa Mwanadamu huyu amiliki, mwanadamu huyu atawale, mwanadamu huyu aendelee kufanya kazi na mapenzi ya Mungu. Lakini desturi zetu na mila zetu, ndio maana ukiangalia taifa sasa wanasema tunatengeneza dawati la wanaume. Huwa mimi natafakari sana, wanasema tunatengeneza dawati la wanaume, lakini sio mpango wa Mungu, ni mpango wa kwetu wanadamu wa kutengeneza hayo madawati. Ni mpango wa kwetu wa kutengeneza hayo madawati tunayotengeneza. Mungu alipomtoa mwanadamu, lengo lake akasema atawale. Alimtoa mwanadamu afanye kazi yake. Alimtoa mwanadamu afanye mapenzi yake. Mungu alikuwa na maana. Na hakuna mtu anayeweza kukuambia kwamba kutawala anatakiwa tawale mtu fulani. Mungu aliumba mtu mke, akaumba na mtu mume, na hawa wote wakapewa mamlaka ya kufanya kazi. Lakini ukabila ndio unaoleta haya kwamba mwanamke hawezi kufanya hivi, mwanamke hawezi kufanya hivi, mwanamke hawezi kufanya hivi. Hata kwenye ngazi za kawaida za serikali na nchi yetu huwa wanasema mwanamke hawezi kufanya hii kazi, lakini sio mpango wa Mungu, ni mpango wa wanadamu duniani. Wanadamu wameweka mipango yao. Na ukiendelea kuangalia maandiko, Mungu anasema hivi, ukija kuangalia maandiko kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9, Mungu anasema wastahili wewe, wastahili wewe uliochinjwa, ukanunua kila kabila, ukanunua kila ukoo, ukanunua kila familia, ukanunua kila mtu ili atembee kwenye mapenzi ya Mungu. Yesu hakuchagua kununua watu fulani, na Yesu hakuwafia watu fulani. Yesu aliwafia watu wote wa jinsia zote, wanawake na wanaume. Yesu aliwafia, na kuwafia alibeba madhaifu yao na dhambi zao. Kumbuka kwamba tunazungumza athari ya ukabila, kwamba ukabila ndio ulioleta haya, huu mgawanyiko, kwamba huyu ni wa kike hawezi, huyu ni wa kike hawezi, huyu ni wa kike hawezi. Lakini sio mpango wa Mungu. Mungu anatuthamini wote, anathamini wa kike, anathamini wa kiume. Na roho hizi za wanadamu Mungu ndiye aliyezitengeneza. Ametengeneza hizi roho za wanadamu. Hizi jinsia tunaposema huyu mwanaume, huyu mwanamke, ni sisi. Mwana kondoo ameshinda. Kwa hiyo kila roho Mungu aliyeiweka kwa mwanadamu, kila roho inayoendelea kuishi, hii roho itakwenda kutoa majibu mbele za Bwana. Na hii kila hii roho itafanya kazi ya Mungu. Hakuna roho iliyochaguliwa kwamba hii ifanye kazi ya Mungu, hii haistahili. Zote hizi roho zitafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tujue kwamba huu ubaguzi ni wa kwetu tu, lakini huo sio mpango wa Mungu kwamba Mungu atubague kwamba huyu mwanamke, huyu mwanaume. Kinachotutesa na kutuingiza huko ni roho ya ukabila. Ni roho ya ukabila. Ukiangalia kitabu kile cha Nehemia sura ya 10 mstari wa 34, anasema leteni kuni tukoke moto kwenye madhabahu ya Mungu. Na hachagui watu wa kuleta kuni na kukoka moto kwenye madhabahu ya Mungu. Watu wote aliowaweka duniani wanao uwezo wa kuleta kuni na kukoka moto kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Isipokuwa ziko roho ambazo zinafanya watu wasilete kuni kwenye madhabahu ya Mungu. Ziko roho. Na hizo roho ndizo tunazogombana nazo, ndizo tunazopambana nazo, kwamba ziko roho zinawakataa watu wasipate haya maarifa. Ziko roho zinawakataa watu Wasije kupata maarifa, kwa sababu wakipata haya maarifa matokeo yake ni makubwa, hujapata kuona. Haleluya, haleluya. Kuna neno moja ninalipenda sana, Yohana sura 3 mstari wa 2. Waraka wa Yohana wa 3 sura ya 2. Yesu, Paulo anasema hivi, anasema mpenzi, nataka ufanikiwe mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Maana yake ni nini anaposema hivi? Na hapa nimesema kwamba tuangalie ukabila kwenye jinsia. Na hapa habagui mtu wa kufanikiwa. Anasema roho yako ifanikiwe. Anataka watu wote wafanikiwe, watu wote wamiliki, watu wote watawale, watu wote wafanye kazi ya Mungu. Lakini ukabila ndio unaofanya hii kazi isifanyike. Kwa hiyo tuamini kabisa kwamba Mungu ana mpango. Mungu ana mpango. Tuangalie, tusogee mbele kidogo. Tusogee mbele kidogo. Mungu ana mpango na mwanadamu. Huu kabila, hivi vitu mwanadamu alivyobebeshwa sio vya kwake. Sio vya kwake hata kidogo. Sio vya kwake hata kidogo. Mwanadamu amefungwa. Vifungo ni hali ya kutekwa, kutokuwa huru. Kamba ni kitu chochote kinaweza kukufunga. Viko vifungo na ziko kamba ambazo zinaweza zikakufunga. Na hizo kamba ambazo zinaweza kukufunga, zingine ni kamba za ukabila. Kamba za ukabila zinaweza zikakufunga, alafu usigundue kwamba nimefungwa na nini. Raheli alipoolewa, alipoenda kwa mume wake, Biblia inasema kwamba alipofika mahali kule, aliondoka yeye na vinyago vyake. Vinyago vyake vyote aliondoka navyo, akaenda kwa mume wake. Alipokuwa anaendelea kuishi kwa mume wake, mume wake akagundua kwamba Raheli ana vinyago. Raheli ana vinyago. Viko vitu ambavyo mtu anaweza kawa ametoka kwake akaja kuishi kwako, lakini atakapoingia kuishi kwako akaja na vinyago vya kwao vyote akaendelea kuishi kwako. Haleluya. Ninaposema nazungumza kwa habari za ukabila, kwamba mtu anaweza kabeba mambo ya kwao akaondoka nayo akaenda sehemu kufanya kazi na hayo mambo ya kwao. Haleluya. Yaani mimi ni mtumishi wa Bwana, niko kwenye madhabahu. Kuna vitu vya kwetu vinavyoniopaleti. Sasa hivyo vitu vya kwetu vinavyoniopaleti na kuja navyo Iyunga naishi navyo, lakini mimi bila kujua na bila kutambua. Haleluya. Haleluya. Lakini hivi vitu vinaweza vikatolewa. Mwenye kuweza kutoa hivi vitu yupo mmoja tu. Hakuna mwanadamu awezaye kutoa. Yuko mmoja tu mwenye uwezo kutoa. Yaani mimi naweza nikaja hapa au mtu akawa mkuu wa mkoa au akawa mkuu wa wilaya, lakini mizimu ile ya kwao inaopaleti. Haleluya. Inaopaleti ile wilaya. Ngoja nikupe kitu hiki. Waafrika wengi tumepigwa chale kwenye mili yetu. Yaani ukiangalia Mwafrika yote unakuta amepigwa chale kwenye mwili. Kuna chale zimetembea kwenye mwili. Wewe unaweza ukawa hujapigwa, lakini mimi ndicho ninachojua kwamba Waafrika wengi hiyo hali ipo. Hiyo hali ipo. Ni madhabahu ambazo tumejitengenezea. Kama haziko mgongoni, ziko kwa pani.
Kama haziko kwa pani, kuna mahali umepigwa chale, kuna mahali umepigwa chale. Na hizi zote ni athari za ukabila, kwamba inatengenezwa hiyo kwamba watu wapigwe chale. Ni namna ambavyo shetani anaharibu mpango wa Mungu wa ukabila, anaharibu mpango wa Mungu wa mila, anatengeneza kitu kipya. Shetani ndio mwenye uwezo wa kutengeneza kitu kipya. Shetani anatengeneza kitu kipya. Sikiliza, unisikilize ninachokuambia. Kabila za Kiafrika, katoto kadogo kakizaliwa, kuna mambo mengi sana yanafanyika. Kuna mambo mengi sana yamefanyika. Wanasema mpeleke mtoto kwa bibi, mpeleke mtoto kwa bibi. Kuna vitu vingi vinafanyika. Nilikutana na kitu kimoja kwamba katoto kakiwa kachanga, kuna baadhi ya makabila wanakatupa katoto kwenye sakafu kama pale juu. Kakinasa wanasema huyu ni mtoto. Kasiponasa kakidondoka wanasema huyu ni ziapunga. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ziapunga duniani, hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna. Isipokuwa ni namna ya michezo inavyokuwa imechezwa. Ni namna ya michezo inavyokuwa imechezwa. Hakuna mtu, mimi siku moja, mimi huwa nazongeaga hivi, hakuna mtu asiyekuwa na akili. Kila mmoja na akili. Kinachotengenezwa kuonekana mtu hana akili ni namna ya mila na desturi anazokuwa ameishi yule mtu, ni namna ya maagano ya yule mtu inavyokuwa imetengenezwa. Wameagana naye vitu gani? Kwa hiyo Waafrika tuna hali hiyo, tuna hali hiyo. Lakini si kwa sababu, ni kwa sababu tumefungwa. Ni kwa sababu ya vifungo. Ndio maana kila mimi ninapoingia kwenye madhabahu natamani sana tuombee akili, kwa sababu kwenye akili ndiko kuliko beba kila kitu. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja akawa anasema huyu mtoto hana akili. Ni kitu ambacho mimi nakikataa sana. Na usitamke kwenye familia yako kamwambia mtoto huna akili. Unakuwa umetengeneza kitu kibaya. Hiyo ni desturi, hayo ni maisha ambayo tumekopi, tumeyachukua, tunayafanyia kazi. Lakini katika kukopi hivi vitu vinaishi. Haleluya. Hivi vitu vinaishi. Tuogope sana kukopi vitu ambavyo vinaishi. Mungu unapoonekana pale umeshindwa, ndipo Mungu anapoanza kufanya kazi. Ukiona unaweza, Mungu naye ananyamaza. Ukiona unakwenda kushindwa, Mungu ndipo anapoanza kufanya kazi. Haleluya. Haleluya. Tusome Isaya 52 mstari wa 2 na Zaburi 2 mstari wa 3. Hivi vitu vinaweza kutusaidia. Tusome Isaya 52. Aliyepata some. Aliyepata some. Aliyepata some, tuangalie hivi vifungo. Isaya 52 mstari, Isaya 52 mstari wa 2. Karibu usome.
Isaya 50 mstari wa Jikung'ute mavumbi uondoke uketi, ee Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, ee binti Sayuni uliyefungwa.
Amen. Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu. Anasema jikung'ute mavumbi. Jikung'ute mavumbi uondoke. Uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyofungwa. Binadamu anaweza kawa amefungwa na ukabila, lakini yeye hajui. Mwanadamu anaweza kuwa amefungwa na asili, lakini yeye hajui. Hajui kabisa. Na usimlaumu na usimnyoshee mikono kwamba kwa nini huyu mtu hajui. Hafahamu hivi vifungo. Hafahamu ukabila. Ukifuatilia jana nimesema desturi ni mtu anayeona kitu kawaida.
Yaani kile kitu ni kibaya, lakini anaona ni cha kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio desturi yao, huo ndio utamaduni wao, anaona kawaida. Lakini nakwambia leo hakuna kitu cha kawaida. Hakuna kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukiona kwamba umekaa umetulia, huoni athari ya kitu chochote kinachoendelea, huoni tatizo lolote, unaona sawa, ujue kabisa kwamba umefungwa. Mimi nilipokuwa nakuwa ni mdogo, nyumbani kwetu walikuwa wanakoroga pombe. Walivyokuwa wanakoroga hii pombe, huwa ile pombe kabla haijakomaa, inapokuwa bado kukomaa, yale manani tulikuwa tunakunywa sana. Yaani tunatoka shuleni tunasema tunaenda kunywa ili tupate, yani tuona kama inatupa nguvu vile. Kwa hiyo hatukuelewa vizuri kwamba hiki ni nini. Kwa hiyo waliendelea kutujenga kwenye hiyo misingi. Ilipokuwa inakaribia muda fulani, walikuwa wanachangisha fedha, wanachangisha fedha, wanasema tunakwenda kutambika, wananunua ng'ombe. Kwa hiyo niliona kama kawaida. Niliona kama kawaida kwa sababu nilikuwa nimefungwa. Kwa hiyo nikaona kama kawaida, nikaona ni kitu cha kawaida, nikaona ni kitu cha kawaida. Lakini Mungu aliendelea kunifundisha, aliendelea kunifungua kwenye hayo maeneo, aliendelea kunielekeza, akasema, mwanangu, haya ni mabaya. Haleluya. Mtoto wangu wa kwanza alipozaliwa, akawa amezaliwa. Alipozaliwa, mimi mama yangu hayupo, ni marehemu. Alipokuwa amezaliwa, wakaniambia huyu mtoto natakiwa waite akina mama wawili ndio watoe kikamba. Sasa nikafikiria kwenye kitovu, wakasema waite akina mama, umuite mama yako mdogo au mama mkwe, uwaite uwalete hapa nyumbani. Kwa hiyo nikaona kawaida, nikaona kawaida, nikaona kawaida. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza ukatazama kama kawaida kwa sababu ya desturi na mila unazoziishi, ukaona kama kawaida. Lakini nakwambia leo sio kawaida, sio kawaida. Kwa hiyo kujichomoa kwenye mila na desturi sio jambo dogo. Kujichomoa kwenye mila na desturi sio jambo dogo. Nilikwisha kuambia kwamba mila imejikita kwenye dini, mila imejikita kwenye siasa, mila imejikita kwenye ajira. Kila eneo ambalo unaweza kupita utakutana na hiki kitu kinachoitwa mila. Au kwa bahati mbaya utakuwa ukifahamu, lakini nakwambia leo kwamba hiki kitu lazima utakutana nacho tu, upende usipende. Na ili kukitoa hiki kitu ni kujitakasa mbele za Bwana, ni kunyosha mikono kwamba Yesu, mimi peke yangu siwezi. Ili kujichomoa kwenye hizi mila na desturi ni kunyosha mikono na kumwambia Bwana, mimi peke yangu siwezi. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, watoto wetu wanatoka Mbeya wanaenda chuo kikuu wanasoma. Wengine wakifika kule wanaolewa kabisa, ndani ya miaka 3 anakuwa ameolewa. Kwa hiyo anaishi kule kama mume na mke, akirudi huku kawaida, anaendelea na maisha ya kawaida, anaendelea na maisha ya kawaida. Yule mtoto unakuta anasumbuliwa, anasumbuka, anasumbuliwa, anasumbuka, hawezi kukupa majibu, hawezi kukuambia kwamba kuna maagano aliingia yeye bila kujua. Haleluya. Kwa hiyo anaendelea kuteseka, anaendelea kupata shida. Kuna maagano aliingia, kwa sababu kila mwanadamu aliyoko duniani ana maagano yake. Kwa hiyo yule mtu unayeenda kushirikiana naye huwezi kujua maagano yake. Kwa hiyo ukishajikomi tukaingia kwenye hayo maagano, wewe kutoka inakuwa ni kazi. Mtoto anakwenda anaondoka, unamwangalia tu. Wapendwa, sikiliza. Mkitaka walokole tupone, mkitaka walokole tufike tunakotaka, lazima tuondoke kwenye hili dimbwi la ukabila.
Lazima tuondoke kwenye hili tatizo, lazima tuondoke kwenye haya maagano, lazima tuondoke kwenye hizi shida ambazo zimetushikilia, lazima tutoke kwenye hivi vifungo ambavyo vimetushikilia. Tusipoweza kutoka kwenye hivi vifungo, hatuwezi kukwenda salama tunakoelekea. Na somo hili nilipokuwa nimepewa lilinisumbua sana. Nina miezi 8 toka somo hili nimepewa. Nilikuwa ninatafakari usiku na mchana. Haya ninayokwenda kuzungumza ndiyo maisha ya Watanzania. Haya ninayokwenda kuzungumza ndiyo maisha ya watu wanaoishi makanisani. Haya ninayozungumza ndiyo maisha wanaoishi wanasiasa. Haya maisha ninayozungumza na kwenda kuzungumza maisha yaliyoko kwenye ajira, ndiyo maisha ninayozungumza kwenye mkataba wa nchi. Kwa hiyo nakwenda kuzungumza, nitazungumza nini na Watanzania? Lakini Mungu akasema nikiruhusu jambo langu huwezi kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema vyovyote itakavyokuwa, lazima niwaambie Watanzania, lazima niwaambie ndugu zangu kwa habari hizi, kwamba habari hizi ni mbaya, ni wapi tumefungwa hatuwezi kujua. Yaani hata mimi na wewe siwezi kujua. Hata nikiwa mahali popote siwezi kujua kwamba naendesha ukabila. Siwezi kujua kwa akili ya kawaida. Yaani kwa akili ya mwili na damu huwezi kujua. Haleluya. Haleluya. Yaani kwa akili ya kawaida huwezi kujua kwamba nimefungwa kwenye ukabila. Huwezi kujua kwamba nimefungwa kwenye mila. Huwezi kujua kwamba nimefungwa kwenye kawaida. Huwezi kujua. Haleluya. Biblia kuna neno moja inasema, mtauhubiria viumbe vyote. Mtaihubiria viumbe vyote vimjue Mungu. Na mali zenu pia zitahubiri zimjue Mungu. Hili neno nilipokaa nikatafakari sana. Nikasema inawezekaneje kuyahubiria mawe? Inawezekaneje kuihubiria duka langu? Inawezekaneje kuihubiria? Yaani nilitafakari sana. Lakini Mungu akaniambia kwamba chochote unachokuwa nacho kwako ni injili. Haleluya. Yaani maisha yako unayoishi inatosha kuwa injili. Inatosha kufanya kazi. Sio wote kwamba tuwe makwa, sio wote kwamba tukae, sio wote kwamba tukae kwenye eneo fulani. Isipokuwa huko huko unakokaa, huko huko unakotulia, huko huko unakokuweko, Mungu anaachilia mambo, unafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua kwamba kama watapatikana watu waliofunguliwa, kama wakapatikana watu waliojikana, watafanya mambo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Wewe sio mchungaji, lakini kwenye ulimwengu wa roho wewe ni kuhani. Haleluya. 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 Kwenye ulimwengu wa roho wewe ni kuhani. Unaweza ukaioperate madhabahu, unaweza ukaioperate nchi, unaweza ukaoperate wizara, unaweza ukaoperate kila kitu kilichoko duniani. Haleluya. Haleluya. Mungu anaposema utawale, sio kwamba kwenye ulimwengu wa mwili unajiwaza kwamba utawale labda uwe mbunge, labda uwe rais, labda uwe mwenyekiti, labda uwe makamu, labda ufanye kitu fulani. Anaposema utawale, anazungumza kwenye ulimwengu wa roho, kwamba utawala wako ni wa rohoni. Ukiiamrisha Iyunga itembee, itatembea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamrisha familia itembee, itatembea. Ukiamrisha ukoo utembee, itatembea. Ukiamrisha kanisa litembee, litatembea. Haleluya. Haleluya. Hii roho ya ukabila inatutesa. Hii roho ya ukabila inatutesa. Hii roho inatutesa wapendwa. Hii roho inatutesa. Yaani unakuta automatic tu umeingia. Hata wewe bila kujua. Yaani mtumishi wa Mungu unakuta upo unaendelea na huduma, unakuta automatic tu umeingia kwenye hii roho. Unakuta umeingia. Kwa hiyo hii roho ni kifungo. Tuangalie Zaburi 2 mstari ule wa 3. Zaburi 2 mstari ule wa 3. Biblia inasemeje?
Anasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Ziko kamba nyingi zimetufunga, inahitajika nguvu ya ziada ili kujitoa kwenye hizo kamba. Biblia inasema, Daudi anasema na tuvipasue, tuviondoe kabisa. Anazungumza kwa msisitizo, anasema tuzipasue hizo kamba zao na tuziondoe. Na kuondoka kwenye hizo kamba sio nguvu ya kawaida, sio nguvu ya kawaida. Nimesema kwamba alipigwa, alistahili, alichinjwa, aliteswa, alitemewa mate, alifanyiwa fujo za kila namna ili akomboe kila ukoo, akomboe kila familia, akomboe kila nyumba, akomboe kila dini, akomboe kila mahali. Alipigwa ili sisi, mimi na wewe tupone, ili mimi na wewe tupone, ili mimi na wewe tupone. Nikisoma Waibrania 2 mstari wa 4, anasema tutapateje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii ambao tulipewa mara moja kwa njia ya manabii. Tutapateje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii ambao tulipewa mara moja? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukikaa namna hii, Mungu atupe maarifa. Tukikaa namna hii, Mungu atupe maarifa. Kuna vitu kwetu, kuna vifungo wamefunga kwetu, kuna maisha wamefunga, ndio maana hatuendi, tunateseka siku hadi siku. Kanisa linalia, kuna vifungo vimefungwa, lazima tumwambie Yesu vifungo vitoke. Na ninatamani wiki hii vifungo vyote vitoke, vifungo vyote vitoke. Raheli alitembea na vinyago vya baba yake. Hakujua mtoto wa watu, hakuelewa mtoto wa watu, hakufahamu mtoto wa watu kwamba anakwenda na vinyago. Hakujua. Nikupe ushuhuda huu. Siku moja kuna ndugu alikuwa anateseka, ni mama. Ameolewa kwa mume wake, lakini anaendelea kuteseka. Ameendelea kuteseka muda mrefu. Sasa hawakupatikana watu wenye ufahamu na kujua kitu gani kinamtesa. Tulipokwenda kwenye lile eneo, tukamwambia dada pole, akasema sawa. Tulivyoendelea kuomba, Mungu atakatuonyesha kwamba huyu hili litoke, lazima arudi kwenye makaburi ya baba yake. Mungu akatueleza, tukamrudisha kwenye kule kwao. Tulipofika kule kwao, tukamuuliza mama yake, tukamuuliza vizuri, akatueleza kwamba huyu mtoto amewahi kudondoka, alitaka kufa, tulifanya hivi, tulifanya, akazungumza mambo mengi sana. Tukagundua kwamba kumbe tulikuwa tunafanya kazi nzito, hatukujua asili ya hiki kinachomtesa. Na tukigundua asili ya kitu kinachotutesa, tutakuwa salama. Na shetani anajua kwamba hawa wakigundua haya watakuwa salama. Yaani kanisa likigundua kitu ambacho kinalitesa kanisa, kanisa litakuwa salama. Lakini kugundua na kujua kitu kinacholitesa kanisa sio kazi nyepesi, kwa sababu shetani yuko kazini, anapofusha macho ili wasijue watu kitu kinachowatesa kwenye kanisa. Natamani wiki hii Mungu atufungue, tujue kitu kinachotutesa kwenye maisha yetu, tujue kitu kinachowatesa watoto wetu. Wanatembea na bahasha siku zote. Kitu gani kinawatesa? Kitu gani kinawasumbua? Kanisa haliendi miaka hadi miaka, kanisa haliongezeki miaka hadi miaka. Kitu gani kinalitesa? Kwa sababu kanisa, tusome Matendo ya Mitume 2:42. Utasema, mtumishi, mbona unazungumza tu? Mbona unazungumza tu? Tusome kitabu cha Ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 42, sura ya 2 mstari wa 42. Sura ya 2 mstari wa 42. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Neno la Mungu linasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale walikuwa wakiokolewa. Kitu gani kinafanya kanisa lisizidishwe? Hawa walidumu wakimega mkate kila siku, wakienda nyumba kwa nyumba, wakishirikiana pamoja. Hawakubagua kwamba hii nyumba ni ya namna gani. Walikuwa shirika, wakafanya kazi kwa umoja, wakatembea kwa umoja. Haleluya. Nashukuru kanisa letu la Moravian kuna neno wanatembea nalo la mwaka linasema hivi, lipo kitabu cha Zaburi 113, anasema tazama ilivyo vema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Lakini anachoondoa shetani kwenye maisha yetu ni umoja. Anachoondoa shetani kwenye maisha tunayoishi ni umoja. Akishaondoa umoja, anafanya tugawane. Anafanya kila watu waseme kabila lao. Anasema kila watu waseme maisha yao. Ndicho anachokifanya shetani. Lakini Mungu anatuambia mitume waliishi pamoja wakiumega mkate kwa pamoja. Na tukikaa namna hii tukaumega mkate kwa pamoja, tutapata fundisho. Haleluya. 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 Kwa hiyo tukikaa namna hii, shetani anajua kitu tunachokwenda kutengeneza. Shetani anajua kitu tunachokwenda kupata. Akijua kitu tunachokwenda kupata, anatafuta mambo ya kwake ili atutenganishe. Hebu leo tumwambie shetani asitutenganishe. Kanisa ili liende, ili lifike mahali linapotaka kwenda, lazima tuondoke kwenye ukabila, lazima tuondoke kwenye hii hali, lazima tuondoke kwenye hivi vifungo vilivyotufunga. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tukiondoka kwenye hizi hatua, Mungu atakuwa pamoja nasi, atafanya kazi pamoja nasi, atakaa pamoja nasi. Kwa hiyo Biblia inavyosema tutapateje kupona ni pamoja na hii hali. Hii hali tutapateje kupona? Haya maisha tutapateje kupona? Tutapateje kuvuka kwenye hii hali iliyotutesa muda mrefu? Na mimi nikakuta kwamba ili tuvuke lazima tuweze kujitakasa. Tuwe tunajitakasa mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Muda wetu umeendelea sana. Ninatamani tufanye jambo moja. Ninatamani tufanye jambo moja. Ili tujichomoe kwenye hizo kabila, ili tujichomoe kwenye hayo mambo, ili watoto wetu wawe salama, lazima kwenye hii madhabahu tuwashe moto usiku na mchana. Tukiwasha moto usiku na mchana, tutaona mafanikio ya kwetu yanakwenda. Tutaona ardhi ya Iyunga ikiongezeka. Tutaona watoto wetu wakiongezeka. Haleluya. Haleluya. Kesho nitakupitisha baadhi ya maeneo. Nitakupitisha baadhi ya maeneo kwamba unapoona ushoga, unapoona ulawiti, unaliona ni jambo la kawaida.
Lakini hili ni jambo ambalo linaishi, ni jambo ambalo lipo, ni jambo ambalo linaendelea. Kwa hiyo nitakupitisha ukabila unaingieje kwenye hayo mambo. Haleluya, haleluya. Mungu akitupa kibali. Lakini ninatamani sana kwamba kesho tuwe na muda mwingi wa kuombea, yaani tuwaombee watoto wetu, tuombee familia zetu, tujiombee na sisi. Na kuna watu wanateseka, wana magonjwa yanawatesa muda mrefu huko majumbani. Kwa hiyo tunatamani kwamba mengine magonjwa yanayotutesa ni maagano. Sasa tunatamani kwamba ikiwezekana kesho tufanye kazi kuombea na kuondoa hayo maagano ambayo tuliwekewa kwa siri bila kujua. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninatamani kwamba kesho tutakuwa na muda mrefu wa maombi. Karibu siku mbili hizi tutakuwa na muda mrefu wa maombi, kuiombea ardhi ya Iyunga, kuiombea ardhi tunayoishi, kuombea ili eneo. Wewe unaweza ukawa unafanya biashara usiku na mchana huoni mafanikio. Unaweza ukawa unalima usiku na mchana huoni mafanikio, lakini kuna vitu vimekushikilia. Na ili kutoka kwenye hivyo vitu tutatembea kwenye maombi. Maombi yatatusaidia kututoa kwenye hivyo vitu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie ndugu zangu, atusaidie wapendwa, ili tuweze kutoka kwenye hayo maagano. Ninaomba tusimame. Ninaomba tusimame. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, sante kwa ajili ya watumwa wako na watumishi wako. Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai, sante kwa ajili ya wamama na wababa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana usiwaache na wala usiwapungukie. Wametoka kwenye madhabahu yako Yesu, waongezee akili na maarifa. Wametoka kwenye madhabahu yako Yesu, waongezee akili na maarifa. Najua viko vifungo, najua yako magereza yamechimbwa juu yao. Ninawachomoa kwenye hayo magereza, ninawachomoa kwenye hivyo vifungo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba Bwana usiwaache na wala usiwapungukie katika jina la Yesu wa Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Wengine wamekuja kwenye madhabahu yako, wana shida na magonjwa, wana vitu vinawasumbua, vinawatesha. Ninawachomoa kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana usiwaache na wala usiwapite. Ulitembea na Musa, tembea nao, usiwapungukie wala kuwaacha kwenye ndoa zao. E Bwana, ukafanye ulinzi, ukafanye ulinzi wa moto wako. Wengine wanasoma, wengine ni walimu, wengine ni wafanyakazi. E Bwana, naachilia moto kwenye ofisi wanazokwenda, ninaachilia moto kwenye kazi wanazokwenda katika jina la Yesu. Wamejitoa kwako e Bwana, ninaomba usiwaache, ninaomba usiwapungukie, waione faida ya kukutumikia Jehova. Ninawasogeza mbele zako. Ziko roho za malipizi, ziko roho za visasi, ziko roho mbalimbali, ziko roho mbalimbali walizotamkiwa katika jina la Yesu. Ninabomoa hivyo viambaza, ninabomoa hizo shida, ninabomoa hayo matatizo kwa jina la Yesu. Ukafanya operation kwenye mili ya watoto wako. Wengine wana shida, wengine wana matatizo, ndoa zinasumbua, biashara zinasumbua, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana usiwaache, ninaomba Yesu usiwaache. Unapozuru wengine, nao Bwana watazame, ukawape neema. Wameona hakuna kwa kukimbilia asubuhi ya leo, wameona waanze na wewe asubuhi ya leo, wameona watembee na wewe asubuhi ya leo, wameona wasimame na wewe katika jina la Yesu. Ninawazungushia moto, ninawazungushia moto, ninawazungushia moto, ninawazungushia moto kila mahali wanapokwenda, wakakubalike ofisi watakazoingia, wakakubalike biashara watakazokwenda kufanya, wakakubalike kila eneo watakalokwenda katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu aliye hai, iko mitego imewekwa ili wasifanikiwe, iko mitego imewekwa ili wasiende wanapotaka, iko mitego imewekwa katika jina la Yesu. Ziko roho za ukabila, ziko roho zimewekwa, yako maangamizo. Ninawatoa kwenye hizo shida, ninawatoa kwenye hayo maambilizi, ninawatoa kwenye hayo matamko ambayo wametamka, ambayo wamesema, ninawatoa kwenye hizo shida katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaachilia damu yako kwenye hii madhabahu. Lazima e Bwana, kwenye hii madhabahu yasizaliwe mapoza, kwenye hii madhabahu visizaliwe Nyonge kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu. Natamani maono kwenye hii madhabahu, natamani nguvu kwenye hii madhabahu, natamani e Bwana, katika jina la Yesu, kwenye madhabahu ya Mungu vizaliwe vitu halisi, kwenye madhabahu ya Yesu vizaliwe vitu halisi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu ni ya kwako, madhabahu ni ya kwako, ndio ulioitengeneza. Lazima ilete nguvu, lazima ilete mamlaka, lazima ilete nguvu, lazima ilete mafanikio, lazima itupandishe, lazima tukue kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninampasua anayezuia mafundisho, ninampasua anayezuia elimu, ninampasua anayezuia elimu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo roho za ukabila ninazipasua, hizo roho za ukabila ninazipasua. Watoto wako wameingizwa hata pasipo kujua, watoto wako wameingizwa hata pasipo kujua kwenye hayo maagano. Ninawachomoa, ninawachomoa, ninawachomoa kwa jina la Yesu. Hata yapo magonjwa yaliyopandikizwa na hizo roho, hata yapo magonjwa yaliyopandikizwa na hizo roho, hata yapo maagano yaliyopandikizwa na hizo roho, kwa jina la Yesu ninazipasua, ninazipasua, iwe kwenye taifa, ninazipasua, iwe kwenye siasa, ninazipasua, iwe kwenye ajira, ninazipasua. Hizo roho zimepandwa, hizo roho zimepandwa. Najua ni adui aliyopanda hizo roho. Najua e Bwana, wewe ulituita, ulituweka kila kabila ili huduma yako iende mbele kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye madhabahu hii nakataa hizo roho, kwenye madhabahu hii nakataa hizo roho. Natamka kwa mamlaka ulionipa kwenye madhabahu hii, roho hizo zisiishi kwenye madhabahu hii, roho hizo zisitembee. Najua ni roho ninazipasua, najua ni roho ninazipasua kwenye madhabahu hii, hizo roho nazikataa kwenye madhabahu hii, hizo roho nazikataa, roho za ukabila, roho za ukanda kwenye madhabahu hii Yesu nazikataa, Yesu nazipasua, Yesu nazipasua, Yesu nazipasua. Ndizo zilizosababisha kanisa lisiende, ndizo zilizosababisha huduma isiende. Hizo ni roho. Yesu wa Nazareti, ninazipasua hizo roho, ninazipasua hizo roho. Madhabahu ni ya kwako, lazima vitokee vitu. Madhabahu ni ya kwako, lazima watu waone. Madhabahu ni ya kwako, lazima watu wafunguliwe. Madhabahu ni ya kwako, lazima watu wapone. Madhabahu ni ya kwako, lazima watu wakutane na wewe. Kwenye madhabahu hii ninatamka e Bwana, kwenye madhabahu hii ninatamka e Yesu, kwenye madhabahu hii ni madhabahu ya kwako, ndiwe uliyoitengeneza, na kusudi la madhabahu hii watu wafunguliwe, na kusudi la madhabahu hii watu waende kwenye viwango ambavyo Mungu umekusudia. Kwa jina la Yesu ninapasua vifungo, ninapasua viambaza, ninapasua laana, ninapasua mikosi, ninapasua balaa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wamesikiliza ujumbe wako Yesu, kawekeze kwao katika jina la Yesu. Ninakwenda against kabisa na roho za mapepo, na roho za uchawi, na roho za uganga, na roho za ushirikina kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu aliye hai, na achilia nguvu yako iwe kwenye baraza, na achilia nguvu yako iwe kwenye madhabahu, na achilia nguvu zako iwe kwenye vikundi, na achilia nguvu zako. Napasua hizo roho, napasua hizo roho, napasua hizo roho, iwe kwa kina mama, napasua hizo roho, iwe kwa vijana, napasua hizo roho. Leo tunapambana, wiki hii tunapambana kuziondoa hizo roho kwenye vikundi vyote, kuziondoa hizo roho.
Sasa tena muinue, ongeza tena. Asante. Naomba shika sadaka yako. Mungu akupe neema ya kuachilia damu ya Yesu kwenye hizo roho za ukabila na zilizoachilia vifungo kwako. Naomba usimame. Shika sadaka yako, tuombe. Baba, nakutukuza na kukuinua wewe peke yako kwa ajili ya neema hii uliyoiachilia kwetu. Asante kwa mtoto wako.
Itakase ipate kuibeba mbegu, na Roho Mtakatifu tusaidie kutembea katika nguvu zako, tuongoze kwa msaada wako. Zaidi sana Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu hao walioshiriki ibada hii, na saa hii Bwana tunaenda kushukuru kwa sadaka. Takase mikono yao iliyobeba sadaka, takase miguu yao itakavyopiga hatua kusogea kuja madhabahuni pako kutolea sadaka. Katuondolee kila vita ya kisadaka kupitia sadaka hizi ya Bwana, na kaachilie neema yako kwetu katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu na utatenda, na nguvu yako Bwana iwe juu ya watu hawa, na baraka zako Mungu tangulia kila mmoja anapotoka mahali hapa. Naomba baraka zako ziwe pamoja nao wanapokwenda kazini kwao. Zaidi sana wakumbuke e Mungu kutuondolea hii miungu iliyoshikilia madhabahu na iliyoinua madhabahu za kabila kwetu zinazotutesa. Tusaidie kwa damu ya Yesu kuvuka katika hatua hizo. Baraka zako Bwana ziwe na kila mmoja. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake.